Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umeweza kuthibitisha sasa, hizi ni taarifa ambazo ni rasmi kabisa kuhusiana na wachezaji ambao wataukosa tena mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers, ambako hivi tunavyozungumza tayari kikosi cha Young Africans kimeshaondoka kuelekea pale nchini Botswana. Na ripoti ambayo nimepenyezewa na kaimu katibu mkuu ndani ya kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Dismas Ten, nitakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanaweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Na kukaribisha, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kama kawaida, tayari kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda nchini Botswana kimeshaondoka hapa nchini Tanzania na kinakwenda nchini humo kwa lengo moja tu la kucheza mchezo wa marudiano wa kimataifa dhidi ya Township Rollers ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tumepenyezewa na kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Young Africans, hapa namzungumzia bwana Dismas Teni, ambaye anasema kwamba hata hivyo Yanga imeondoka nchini bila ya kuwa na baadhi ya nyota wake wapya ambao wameweza kusajiliwa ama walisajiliwa kwenye kikosi hicho ambao ni wa kigeni kutoka nje ama kuweza kuikosa michezo hiyo, na hii ni kwa sababu ya vibali ambavyo vimecheleweshwa na CAF, shirikisho la mpira wa miguu hapa barani Afrika. Kaimu katibu mkuu Dismas Teni anasema kuwa wachezaji hao ambao amewataja kwa majina ni Farouk Shikalo ambaye ni golikipa, lakini Mustafa Suleiman pamoja na David Molinga. Anasema kwamba wataikosa mechi hiyo kwa sababu mpaka sasa bado hawajapata leseni zao kutoka CAF. Na mnukuu Dismas Teni anasema hivi: wachezaji hao wataikosa kwa sababu mpaka sasa leseni zao kutoka CAF bado hatujazipata. Kama tutasonga mbele katika michuano hiyo, hatua inayofuata ndiyo tutawatumia. Anasema kwamba kilichosababisha mpaka sasa leseni zao zichelewe ni kutokana na hati zao za uhamisho wa kimataifa ITC kuchelewa kuzipata. Kwa hiyo hatuna jinsi, kama tutafanikiwa kusonga mbele basi katika hatua inayofuata tutakuwa nao. Mwisho wa kumnukuu kaimu katibu mkuu Bwana Dismas Teni kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni taarifa rasmi kwamba bado CAF ama tatizo bado liko kwa CAF ambao wamechelewesha leseni hizo ama wameshindwa kuweza kuzituma leseni hizo kwa wakati na kusababisha kikosi hicho kuweza kusafiri bila wachezaji hao ambao wamesajiliwa ama wameingia kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mambo yatakavyokuwa mazuri ama CAF watakapokuwa wameweza kutuma, basi watatumika kwenye michezo ambayo itafuata iwapo Young Africans itaweza kushinda ama itapenya kwenye michezo mingine ambayo itaendelea kuicheza. Kwa hiyo tutawashuhudia wachezaji hao wakiwa kwenye kikosi hicho cha kwanza cha kocha mkuu Mwinyi Zahera. Hizo ni taarifa ambazo ni rasmi kabisa. Ingia kwenye orodha watu wengine ambao wanazipata taarifa hizi kwa wakati kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Maoni yako ni yapi? Ruksa kuweza kuyaandika, alafu nitapitia nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini pia nikukumbushe uweze kumkaribisha mwingine kuweza kufuatilia ama kuweza kufahamu taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Johnny Martin.